Mamlaka za Lebanon zimethibitisha kuwa watu 37 wameuawa katika shambulio la anga la Israel kwenye mji wa Beirut jana, kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Afya ya Lebanon. Shambulio hilo lililenga eneo la Dahie, ngome ya kundi la Hezbollah katika mji mkuu wa Beirut. Maafisa wa Lebanon wameripoti kuwa bado mabaki ya majengo yanayoanguka yanatolewa kwenye eneo hilo huku shughuli za uokoaji zikiendelea. Jeshi la Israel pia limetoa taarifa kuhusu shambulio hilo likisema kuwa ilikuwa ni operesheni ya usahihi iliyolenga kikosi cha Radwan cha Hezbollah. Miongoni mwa waliouawa ni makamanda 12 wa ngazi za juu wa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran, akiwemo Ibrahim Akil, mkuu wa operesheni na kamanda wa Radwan. Kundi hilo lilikuwa na mkutano katika eneo la Dahie wakati shambulio hilo lilipotokea, na kwa jumla wanachama 15 wa Hezbollah waliuawa. Waziri wa Afya wa Lebanon, Firas Abiad, hapo awali aliripoti kuwa idadi ya vifo kutokana na shambulio la Israel imeongezeka na kufikia 31, ikiwa ni pamoja na watoto watatu wenye umri wa miaka 6, 4 na 10. Wanawake 7 na raia watatu wa Syria pia ni miongoni mwa wahanga. Kati ya watu 15 wanaoendelea kutibiwa hospitali, wawili wapo katika hali mbaya. Katika tukio tofauti, Hezbollah imedai kuhusika na kurusha maroketi katika vituo viwili vya kijeshi vya Israel kaskazini mwa Israel. Kulingana na shirika la habari la AFP, kundi hilo lilirusha mlolongo wa maroketi ya Katyusha kwenye kambi mbili za kijeshi za Israel. Jeshi la Israel lilijibu kwa mashambulio makubwa katika maeneo kadhaa ya kusini mwa Lebanon. Waziri wa afya pia alitoa taarifa juu ya milipuko ya vifaa vya mawasiliano Jumanne na Jumatano katika maeneo tofauti ya Lebanon. Alithibitisha kuwa watu 37 waliuawa katika milipuko hiyo, huku vifo 12 vikiripotiwa Jumanne na 27 Jumatano. Aidha, watu 152 wapo katika hali mbaya na wengine 777 wanapata matibabu hospitali kutokana na majeraha. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.